Bana, hivi leo waziri wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo anakutana na mwekezaji wa klabu ya Simba FCC,
Ndio.
wanakutana wote kwa pamoja na FCC pamoja na viongozi wa Simba kuona namna gani sakata hili la uwekezaji ndani ya klabu ya Simba lilipofikia na linapokwamia, wapi linakwama, ili ule mkwamo upatiwe ufumbuzi.
Ndio.
Mimi kiukweli yani mpaka saizi bado nipo gizani.
Kwa nini?
Kwa sababu sielewi katika pande hizo zote mbili nani anayekwamisha, nani ambaye yuko sahihi. Kila siku tunapata updates mpya, updates mpya. Of course jana wewe kabla hata hujashare zile tweets zile, mimi kwa sababu siku hizi natumia muda mrefu sana kushinda Twitter.
Ndio Twitter, ndio
Kwa naona tu sio tu kutoka kwa Makamba tu, yani hata kuna wadau wengine tu wakubwa wa Simba.
akina Zito Kabwe.
Kuna bwana mmoja pia anaitwa Given pia naye nafikiri huyo ndo aliwahi mpaka Mo aliwahi kulitweet tweet yake mwenyewe Given.
No.
Kwa hiyo huwa naonaga sana kule, afu kila nikisoma
Given yeye alikuwa na hoji nini?
Given aliwahi, ni mshabiki mzuri wa Simba, na alikuwa anahoji kwamba anaamini bado kuna shida ndani ya FCC ya kukwamisha kwa makusudi mchakato, na wakati akiamini kama mchakato ukikamilika basi inaweza ikawa bingwa kwa soka la Tanzania, sio tu kwa Simba peke yake, hata kwa vilabu vingi sana, kuangalia kwamba okay, kwa kufanya mchakato kama huu, kwa kufanya transformation kama hii, basi inaweza ikasaidia A B C D katika soka la Tanzania, labda na wengine pia kuendelea kufanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inafika mahala Maulidi, ili swala linakuwa kama unajua umetoka kula chakula alafu unapita njiani unasikia harufu ya mchuzi, yani kama vile una kinai yani. Kwa hiyo itafika mahala ni mpaka watu kama vile itaanza kuwa kinai sasa, wanaona sasa haya mambo gani? Kwa sababu inaenda inaenda inaenda. Wote wanaofanya hivi ni watu pande mbili zote ambazo wenye uweledi wa hali ya juu sana, na wote wanajua nini wanachokitaka, na wanaacha maswali makubwa sana, sio tu kwa wanachama wa Simba bali kwa mashabiki wote wa soka nchini Tanzania, kwamba kipi ni kipi sasa, nani anayefanya vibaya na anayefanya vizuri, nani mwenye dhamira, nani ambaye hana dhamira, hatujui, kwa sababu kila mmoja anatoka na utetezi wake, na kila anayetoa utetezi anajiwekea kwake, asemi kwamba labda mimi natakiwa nikamilishe A na B, mwenzangu akamilishe C na D.
Ndio.
Kila mtu tu anasema ni kama vile yeye ameshakamilisha au mwingine ameshakamilisha. Sasa sielewi tunakuwa tunamuelewa nani na tunamwamini ni nani. Mimi binafsi ukiniuliza upande wangu, natamani hata kesho niamke afu niambiwe kila kitu kimekamilika, au mtu fulani ni full stop hajafanya hiki. Na huyo mtu fulani akiambiwa hajafanya hiki atoke aseme kweli sijafanya hiki. Lakini mtu akiambiwa hajafanya hiki akitoka anasema mimi nimefanya. FCC anasema nimefanya, Simba anasema nimefanya. Sasa kama wewe umefanya na wewe umefanya, nini kinachochukua muda mrefu sana kukamilisha? Maana yake kama pande zote mbili wamekamilisha mahitaji yanayotakiwa, basi hili swali litakiwa liwe la juzi kabisa. Sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine kabisa.